In the year that the king Uzziah died, I saw the Lord sitting on the throne, high and lifted up, and trained of his robe filled the temple. Let's go on. Nataka kila mtu asettle. That's why I'm leading slowly kidogo. Haya, let's verse 2. Haya, tusome kila mtu. Above it, 1, 2, 3. Above stood, each one had six, with covered his with. Andrea, verse 3. And one cried out another and said, "Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory." Let's go on. And the post of the door were shaken by the voice of him who cried out, and the house was filled with smoke. Yeah, let's go on. So I said, "Oh, is me, for I am undone, because I am man of unclean lips, and I dwell in the midst of the people of unclean lips. From my eyes have seen the King, the Lord of hosts." Praise the name of the Lord. Hallelujah. I wanted to concentrate verse 5, but I wanted to start somewhere. Praise the name of the Lord. Because some of these things ambazo tunaziona wakati mwingine huwa hatuoni kama ni ziko real. Praise the name of the Lord. Some of these things are not real when they comes to the eyes of the men, but they are real in the spirit, in the spiritual realm. Bwana asifiwe sana. I want just talk for a few minutes, then we get to the next thing. And we see ya kwamba tunaona hapa ni Isaiah, a great prophet. If you look from chapter number 1, he was prophesying. Chapter number 2, the same. Chapter number 3, the same. But when come to the verse, chapter number 6, now verse 1, anasema ya kwamba in the year that Uzziah king died. This was not the, he was not living in the king's palace. Praise the name of the Lord. He was trying to measure the season. It was a season. Ni kama season ya Kibaki, ni kama season ya Uhuru, ni kama season sasa ya president wetu Ruto. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Sasa katika season hiyo ama katika season ya Kiambu County, Mungu tu katika hiyo season sasa alikuwa anataka kudescribe vizuri isije ikasahaulika ya kwamba hiyo ndiyo season aliona mbingu imefunguka. I saw the Lord sitting on the throne. Praise the name of the Lord. Alikuwa na challenge moja ya kwamba hakuwa ameona Mungu siku hizo zingine. Praise the name of the Lord. Hakuwa ameona Mungu siku hizo zingine. Amen. Na ikawa ni challenge kubwa sana kwake. Bwana asifiwe sana. Hakuwa na Mungu. Akaona the seat of the Lord throne. And he saw him lifted up. Na akaona mavazi wake imejaa katika hekalu. Praise the name of the Lord. And we see verse 2, tunaona ya kwamba verse 2, verse 2 please. Above it stood there. Akaona malaika wamesimama. Akaona vile mbingu, akaona vile wamefunika. Praise the name of the Lord. And we see the verse 3, tunaona verse 3, tunaona challenge nyingine iko hapo. Let's see verse 3. And it one of the he cried, "Holy, holy." Sasa akaona Mungu aliye mtakatifu na malaika wanaimba ya kwamba yeye ni mtakatifu na utukufu umejaa dunia yote. He did not see the glory of God. Praise the name of the Lord. He did not see the glory. Because of what? Verse 4. Let's go verse 4. Nataka kukurudisha ndiposa najaribu kukuelezea. Tunaona ya kwamba and the post of the door was shaken by the voice of him who cried out, and the house was filled with the smoke. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo katika maisha yako yanakaa yamekwama, ni kama vizingiti katika maisha yako. Praise the name of the Lord. They need the voice of God. Inahitaji sauti ya Mungu katika maisha yako. Inahitaji sauti ya Mungu katika maisha yako, that it may be shaken out. Praise the name of the Lord. So that the presence of God, ili uwepo wa Mungu ujae katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Watu wengine, si kusema Mungu hawezi kuwatembelea, lakini challenge ile tuko nayo, kuna visingiti vilivyo katika hema zao. We are the temple. Sisi ni hekalu la Mungu, complete house of God. Wewe binafsi, wacha hii ni just a praise of meeting. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna hekalu wewe, hekalu ambayo ina experience the presence of God. Praise the name of the Lord. Huwa ina experience the presence of God. Na hii hekalu isipokuwa taken care, there are things ambazo huwa zinafanya hii hekalu ikose kuexperience the presence of God. Bwana asifiwe sana. That's why we can worship the whole day, but you may miss the presence of God. We can worship the whole day, but you can miss the voice of God. We can worship the whole day, lakini useme mimi nimechoka, lakini hakuna kitu kimebadilika katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Because there are things to be shaken out of your life. Praise the name of the Lord. Si leo Mungu abadilishwe katika jina la Yesu. Ninakuombea kwamba some of these things to be shaken, that the presence of God ijae ndani yako, the smoke of God in your life. Bwana asifiwe sana. So when you breathe, you breathe the presence of God. When you breathe in, you breathe the presence of God. Praise the name of the Lord. Si watu wajawe na presence ya Mungu ndani yao. Si you breathe the presence of God over your life, that you may be a different person. Praise the name of the Lord. Musa alipokuwa anatumwa kwenda katika nchi ya akakomboe wana wa Israeli, kitu kimoja aliomba, aliomba Bwana, let your presence go with me. Bwana asifiwe sana. If you don't go with me, I cannot able to go. Praise the name of the Lord. Kama hautaenda na mimi, mimi siwezi enda. Na hii ndio jambo mzuri ya kufanya the presence of God to walk with you. Number 5, that is where now I want to finish with. Inasema verse 5. Let's read verse 5. Inasema, let's read all of us. Verse 5 inasema nini? So I said, who is me? Oh, inasikia vile inasema, tuseme zizi kutuvuta hivyo. 1 2 3. Oh is me. Yaani anajiaddress sasa. Oh is who? For I am what? Under? Mimi sijakamilika. Ni kama upike chapati ambao uwekelee kwa pan, alafu side moja haijaiva, unaweza kukula hiyo chapati? We, Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Ama ulime shamba ubakishe nusu, that shamba it will be undone. Praise the name of the Lord. Ama uvue nguo ukose kumalizia kukamua na kuzianika, that clothes will be undone. Ama ushone nguo baada ya usikose kumaliza, itakuwa mahali is undone. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati mwingine huwa mtu anajiangalia and you look, where am I undone? Ni wapi ambapo sijakamilika? Praise the name of the Lord. Kuna watu wengi bado hawajakamilika. Katika usemi wao hawajakamilika, katika kuwaza kwao hawajakamilika, katika patient yao hawajakamilika. Praise the name of the Lord. Look at your neighbor, muulize neighbor, are you done? Yeah? Praise the name of the Lord. Umekamilika? Hata kuvumilia haujakamilika. To be holy you have not, haujakamilika. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Lazima tuwe tumalizike katika jina la Yesu. We must be done, all of us. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. That's why the Bible says because 1 2 3 tusome. Why? Because I am man of what? Unclean what? Praise the name of the Lord. This hii ndio inafanya watu wengi wasimuone Mungu. Praise the name of the Lord. Ya kwamba when you are not you are undone, you cannot see God. But by the mercies of God, na kwa sababu Mungu alitamani ya kwamba Isaia aweze kuona uchi wake, aone mahali hajakamilika. Praise the name of the Lord. Alijifunua kwake.
Hallelujah. Alijifunua kwake. Ninaomba Mungu ajifunue kwako siku ya leo. Praise the name of the Lord. Ninaomba Mungu ajifunue kwako siku ya leo. Ajifunue tu katika maisha yako. Ajifunue kwa biashara zako. Ajifunue tu kwa hiyo familia yako. Unajua watu wengine they are safeguarding their family so much and think they are okay, but they are not okay. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. They are undone. Wewe you are undone. Haujakamilika bado. Haujakamilika. Ninaomba Mungu siku ya leo akusaidie ukamilike. Na mahali pa kwanza kukamilika, angalia jirani yako mwambie mahali pa kwanza kukamilika. Hey, angalia jirani yako mwambie mahali pa kwanza kukamilika ni mwapi? Ni mdomo wako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So shake hand of your neighbor, mwambie neighbor, mahali unastahili kukamilika ni kanua kau gaku. Na ndukamwitigire, mwire ni kanua kau gaku. Praise the name of the Lord. Isaia alikuwa pale, alikuwa sawa, hakuwa na jambo baya, hakuwa na ubaya wote, lakini mahali alikuwa na shida ni mdomo wake. Praise the name of the Lord. Because I'm a man of unclean lips, and I dwell in the midst, number two, dwell in the midst of the people who have unclean lips. Kwa sababu mdomo hauwezi kuchafuka. Praise the name of the Lord. Mdomo hauwezi kuchafuka pasipo kuwa na mdomo mwingine. Angalia jirani, mwambie mdomo mwingine ndio unafanyaga mdomo hii ingine ichafuke. Mutirenda kwaria riu. We tulisema leo ni kusmile. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Inasema ya kwamba this is what is there. And I dwell in the midst of people who have unclean lips. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ninaomba siku hii ya leo ya kwamba the unclean lips, uache kuchafuliwa na midomo ya walio ambao si ni wachafu. Watu wazuri wanaongea mambo mazuri, hawezi kukuchafua. Wale wanakuharibu ni kwa sababu mna conversation mko nayo. Na jana sana nikaongea katika first service, nikasema ya kwamba katika Hosea chapter number 10 verse 13. Let's read there. Hosea chapter number 13. Tusome zote, inasema nini? Verse 13 inasema nini? You are proud what? You have lips iniquity. You have eaten the fruits of lies. That was where I wanted to come. That verse. Praise the name of the Lord. Na nikawaambia hizi ndizo, these are the causes of curse in our life. Praise the name of the Lord. I don't want to go back, but I wanted you to have, you have eaten the fruits of lies. Umekula. Praise the name of the Lord. Are you getting this, brethren? Ya kwamba tunakula matunda. Wakati mtu mwingine mnaongelesana, mnaanza kusemezana na watu wengine, mnakulaga matunda ya udanganyifu. You are causing the curse of God in your life. Praise the name of the Lord. Na hii ndio inafanya watu wengine wasimuone Mungu. Na kuombea the Lord may help you to see God. Ya kwamba Mungu akusaidie muone. Bwana asifiwe sana. Na midomo yako ibadilishwe. Hallelujah. Inua mkono sema, Father, in the mighty name of Jesus, clean my lips from today. Clean my lips from today and put me away every people or every person that makes me to be unclean in the name of Jesus. Somebody say a bigger amen. So as we worship, tunapofika mbele za Mungu kuabudu, hii ndio inafanyaga the presence of God is not there. Wengine wenyu ni manabii wakubwa. Wengine wenyu Mungu anataka kuwatumia kwa njia kubwa sana. Sababu hata Isaia, he was a great prophet. Praise the name of the Lord. Lakini mdomo wako unakosa kutumika vizuri. Na kuombea utumike vizuri. Niangalilie jirani, mwambie mdomo wako utumike vizuri.
Praise the name of the Lord. Si mtu atumike vizuri kutoka siku ya leo. Si mdomo wa mtu utumike vizuri kutoka leo. Kama wewe ni mwimbaji, mdomo wako uwe unatumika vizuri katika jina la Yesu. Kama wewe Mungu amekupatia neema ya kuongelesha watu, ongelesha watu na kuwatia moyo. Wacha kuvunja wengine moyo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wacha kutuharibia hewa na mdomo wako. Lazima unene kitu ki no mũhaka ũrĩtwo cinũra hero ũcio ũngĩ. Unajua na Kikuyu kucinũra ni kusema nini? Na Kiingereza? Ha? Si munisaidie? Eh? You mock others. Unakuwa kama Sanbalati na Tobia. Kazi yako tu ni kutumoka hapa. Let me tell you brethren. Salimia jirani mwambie sikia. Ngai witũ no agoka. Hey, angalia mtu mwambie our God will come. Mungu aliyekuwa na Nehemia atakuja. Atatusaidia kujenga, atatusaidia na atakunyamazisha wewe. Hakuna haja. Hii sikufichi. Angalia jirani yako mwambie sikufichi. Praise the name of the Lord. Usituharibie hewa, usituharibie wa kazi, usiharibu familia ya mtu mwingine, usiharibu biashara ya mtu mwingine. Praise the name of the Lord. Be a man of a clean, clean lips from today. Kuwa mtu aliye na midomo misafi, inaongea vitu visafi, ina breathe vitu visafi. Wacha kubreathe kifo ndani yako, wacha kuua vitu ndani yako. Praise the name of the Lord. God has appointed you from today that you may become a person that will create things. Hauwezi kuumba vitu baadaye unaziua wewe mwenyewe. The Bible says ya kwamba kisima hakiwezi kutoka maji mazuri na baadaye kitoke maji mabaya. It is impossible. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So nisalimie jirani mwambie from today, wacha kutuharibia hewa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hata leo Pastor's Day, ukisikia hautatoa no problem. Problem. Usiharibu wengine. Yule ako willing kutoa. Salimia jirani yako mwambie usiharibiwe. Kuna mchungaji alikuja hapa akasema tusikie bweha hao wadogo. Naomba tukamata hao bweha. Inua mkono sema tunakamata hao bweha. Inua, simama simama, tunawakamata. Nilisema this time si lazima tudeal na kila roho. Mungu ameniongelesha mambo mengi sana. Na moja hapo imeharibika church yetu, one of the theme. Na ningeomba ni ya kwamba watu wanaongea sana. Unaongea hata zile vitu haujui. Hata mtu akivaa shida, hata leo kuna mtu atakaa kidiscuss wengine. Na ni nguo mundu ekirire. Hallelujah. Salimia jirani yako mwambie tunakamata bweha. Tunakamata bweha. Inua mkono juu sema in the name of Jesus. Bweha wote ambao wameinuliwa katika in our midst today, in the name of Jesus, tunawakamata wote. Bweha wa kuongea isiyo mapenzi ya Bwana. Hao bweha wanaharibu mizabibu yetu. Leo kwa jina la Yesu tunakamata midomo yao. Hawataongea tena, hawataharibu mizabibu yetu kwa jina la Yesu. Hawa bweha wanaharibu familia zetu, hawataharibu tena. Tunawakamata siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in Jesus name. Tupigie Bwana makofi mazuri. So salimia jirani mwambie tunakamata bweha wote. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord. The other thing that is a problem now inaitwa foot and mouth. Foot and what? Kuna watu waligonjeka foot and what? Kuna watu waligonjeka foot and what? Kama hajaongea ni mũrwaru. Atarĩtie ciene. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na unajua hauwezi kuongea ukiwa hapo, lazima utembee. Lazima ufanye nini?
Hawezi kutulia. Kwa hivyo foot and mouth aligojeka mgonjwa ya kutembea na kufanya nini? No mũhaka atware kĩ? Praise the name of the Lord. Uliza jirani yako kama amegojeka foot and mouth. Na sasa kwa sababu sasa si miguu ya Yedi ni simu. Foot and mouth imekuwa si miguu yetu ndio imekuwa simu zetu. Na kuambia mtu anaharibu wengine. Unajua simu naweza kupigia watu wasikuja ibada na uanze kanisa yako na hapa chini. Na ni kweli ama sio kweli? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna mtu aligojeka foot and what? Mtu akigojeka foot and mouth anatoaga harufu mbaya. Kwa hivyo anaongeaga nini? Tunataka tuondoe foot and mouth spirit in our midst. Inua mkono sema, in the name of Jesus. In the name of Jesus, tunakamata roho zote ambazo zimefanya midomo yetu igonjeke kuongea maneno ya wengine katika jina la Yesu, na miguu yetu kutembea kupeleka habari mbaya. Tunatangaza leo roho ile iko ndani yetu na katika in our midst, kwa familia, kwa biashara, kwa kanisa, tunatangaza siku ya leo iondoke katikati yetu. Tunaihamisha sasa. Tunatangaza uponyaji ndani yetu katika jina la Yesu. Somebody clap for Jesus. Ninaona Isaia alikuwa na hizi vitu zote, si ni kweli? Sababu alikaa na watu wakakula mshene, si ni kweli? Si alikuwa nabii? Kwa nini anasema unclean what? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo alikuwa na hizi vitu zilimsumbua sana na hakuwa anajua. Tunaomba uweze kujijua katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Then we are undone. Unakuta watu wengine they are undone, hawajakamilika. Hata saa hizi, angalia jirani yako mwambie hata saa hizi kuna vitu haukukamilisha. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Kuna vitu hukukamilisha. You are undone. Na diposa hata tukichelewa kidogo hapa, unasikia mtu anataka kwenda nyumbani mbio, sababu he is not undone. Hata hapa hataki kumaliza ibada. Salimia jirani mwako, hata umwambie hata ibada hutaki kumaliza. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Inua mkono sema, in the name of Jesus, everything that I started, I'll finish it now. I will not have the spirit of undone things in the name of Jesus. From today, I will be doing things and I will be completing them in the name of Jesus. Somebody say a bigger amen. Hallelujah. The last thing inasema, my eyes have seen the King, the Lord of hosts. Praise the name of the Lord. Naomba macho yako yaone Mungu sasa. Naona Mungu afungue macho yako that you may see your blessing, that you may see where you are going, that you may see where you are going in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Inua mkono wako sema, in the name of Jesus. Ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba macho yangu yafunguliwe nikaweze kumuona Mungu aliyeinuliwa juu sana katika maisha yangu, ili niweze kuona kile alichotamani niweze kukiona kwa jina la Yesu. Somebody say a bigger amen. Tupigie Bwana.